Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunavuma tukiangazia mkoa wa Geita ambao ni miongoni mwa mikoa 32 inayopatikana nchini Tanzania. Jina langu ni Daniel Nicholas. Mkoa wa Geita ulianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 72 tarehe 2 Machi mwaka 2012 na kuzinduliwa mwaka mmoja baadaye tarehe 8 Novemba 2013 na Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4. Mkoa wa Geita umetokana na sehemu ya mikoa ya Mwanza, Kagera na Shinyanga, ambapo upande wa magharibi unapakana na mkoa wa Kagera, upande wa kusini na mashariki unapakana na mkoa wa Shinyanga na Mwanza, na upande wa kaskazini unapakana na Ziwa Victoria. Mkoa wa Geita una eneo la ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 21,879. Geita ina kilomita za mraba zipatazo 6,375. Bukobe ina kilomita za mraba zipatazo 6,798. Chato ina kilomita za mraba zipatazo 3,572. Mbogwe ina kilomita za mraba zipatazo 3,684 na Nyang'hwale ina kilomita za mraba zipatazo 1,450. Kati ya hizo kilomita za mraba 19,933 ni eneo la nchi kavu na kilomita za mraba 1,946 ni eneo la maji. Mkoa wa Geita una wilaya 5, majimbo 7 ya uchaguzi, halmashauri 6, mji mdogo mmoja, tarafa 23, kata 122, vijiji 474, vitongoji 2219 na mitaa 65. Mkoa wa Geita una wilaya zake zifuatazo: wilaya ya Geita, wilaya ya Nyang'hwale, wilaya ya Chato, wilaya ya Bukobe pamoja na wilaya ya Mbogwe. Mkoa wa Geita unajumuisha halmashauri ya mji wa Geita, halmashauri ya wilaya ya Geita, halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale, halmashauri ya wilaya ya Chato, halmashauri ya wilaya ya Bukobe pamoja na halmashauri ya wilaya ya Mbogwe. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kuanzishwa kwa mkoa wa Geita kumesaidia kuharakisha upelekaji wa huduma za kijamii, kiuchumi pamoja na maendeleo kwa wananchi katika mkoa wa Geita. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, mkoa wa Geita ina wakazi wapatao 2,977,608, ambapo wanaume ni 1,463,764 na wanawake ni 1,513,844. Mkoa wa Geita hupata mvua za kutosha kuanzia milimita 900 hadi milimita 1200 na joto la wastani la nyuzi 22 hadi 30. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mkoa wa Geita una mvua za vuli katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 12 na mvua za masika kuanzia mwishoni mwa mwezi wa pili hadi mwezi wa 5. Mtazamaji wa Vuma Online TV, kipindi cha kiangazi kinaanza mwanzoni mwa mwezi Juni hadi Septemba kila mwaka na unyevu wa kati ya asilimia 35 na 60. Mtazamaji wa Vuma Online TV, wakazi wa mkoa wa Geita wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwa ni pamoja na kilimo, ufugaji, urinaji wa asali kupitia nyuki, uvuvi, uchimbaji wa madini pamoja na biashara ndogo ndogo. Sekta ya kilimo katika mkoa wa Geita inachangia takriban asilimia 70 ya pato la mkoa. Wakati huo huo, shughuli nyingine za kiuchumi zinachangia kwa asilimia 30. Mtazamaji wa Vuma Online TV, unapozungumzia mkoa wa Geita ni lazima utaje mji wa Katoro kwa sababu ya maendeleo yake, uzuri wake, namna unavyovutia. Mji huo unakuwa kwa kasi siku hadi siku. Mji wa Katoro umezungukwa na miji midogo midogo inayojishughulisha na uchimbaji wa madini aina ya dhahabu, uvuvi, kilimo pamoja na ufugaji ambayo huchangia kwa asilimia kubwa katika kufanya mji huo ukue kwa kasi kwa Kwa sababu ya shughuli zinazofanyika katika mji huo. Kwa mujibu wa takwimu kutoka NBS mwaka 2013 zinaonyesha kuwa mchango wa mkoa wa Geita katika pato la taifa umefikia shilingi bilioni 1584, wakati pato la wananchi ni shilingi 910,824. Halmashauri ya wilaya ya Geita imejaliwa kuwa na mifugo mbalimbali ambayo ni ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo wengi wanapatikana katika halmashauri ya Geita. Mkoa wa Geita una ardhi inayofaa kwa kilimo cha malisho ya mifugo. Halmashauri hiyo imetenga eneo la ukubwa wa hekari 300 kwa ajili ya uwekezaji wa kiwanda cha kusindika nyama, maziwa kilichopo katika kata ya Nyamigota. Mtazamaji wa Vuma Online TV, fursa za uwekezaji zilizopo mkoani Geita ni kilimo, mifugo, madini, uvuvi, ujenzi, misitu pamoja na utalii. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mazao makuu ya chakula na biashara yanayolimwa katika mkoa wa Geita ni mahindi, mpunga, mtama, mihogo, maharage, viazi vitamu, pamba, alizeti, tumbaku pamoja na zao la nanasi. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mwisho wa makala yetu, na leo tumejikita tukiangazia mkoa wa Geita. Mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii, jina langu ni Daniel Nicholas. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.